Uwepo wa kamati hii ya uchaguzi ni matakwa na maelekezo ya sheria namba 16 ya mwaka 2013 pamoja na kanuni ambayo inahusiana na sheria hiyo, ambayo kanuni hiyo na sheria hiyo ndio imeelekeza kutakuwa kuna kamati ya uchaguzi ya Baraza la Vijana Taifa ambayo jukumu lake kuu itakuwa ni kusimamia uchaguzi ngazi ya wilaya pamoja na ngazi ya taifa. Katika kufanikisha majukumu hayo, kamati ya uchaguzi itaanza na utekelezaji wa uchaguzi wa katika ngazi za wilaya. Kwa hiyo pamoja kuna ngazi ya taifa na ngazi ya wilaya. Like kwanza tutaanza na ngazi ya wilaya. Sasa jambo la muhimu kama tunakwenda kwenye uchaguzi, kila mmoja afahamu nafasi zipi ambazo zitagombaniwa katika huo uchaguzi katika ngazi ya wilaya. Na hili ni kwa mujibu wa maelekezo yale yale ya sheria pamoja na kanuni ambayo inahusiana na sheria namba 16 ya mwaka 2013 pamoja na kanuni yake. Kwa nafasi zitakazogombaniwa katika mabaraza ya vijana ngazi ya wilaya zote za Unguja na Pemba, nafasi ya kwanza kutoka kuna mwenyekiti wa baraza la vijana wilaya. Nafasi ya pili kutoka kuna nafasi ya makamu mwenyekiti wa baraza la vijana wilaya. Nafasi ya tatu kutakuwa kuna wajumbe 7 wa kamati tendaji katika wilaya, ambao kati ya wajumbe katika wajumbe 7 hao wanatakiwa wajumbe angalau watatu wawe ni vijana wanawake na mmoja kutoka katika kundi la walemavu. Alafu na nafasi nyingine ni wajumbe watatu wa mkutano mkuu wa baraza la vijana taifa kutoka mabaraza ya vijana wilaya. Kwa hizi ndizo nafasi ambazo zitazogombaniwa katika mabaraza katika ngazi za wilaya. Lakini pamoja kwamba tumefahamu kwamba hizi ndio nafasi ambazo atakazogombaniwa au atakazoshindaniwa, lakini tufahamu kabisa kwamba nani na nani atakuwa na haki ya kupiga kura katika uchaguzi huo. Ili tunapokwenda katika uchaguzi kuchukua fomu, kila mmoja awe kabla ashafahamu kwamba nani na nani atakuwa na haki ya kushiriki uchaguzi huo kama ni mpiga kura, kwa miongozo ile ile ya sheria namba 16 mwaka 2013 pamoja na kanuni iliyotungwa chini ya sheria inayosema masuala ya uchaguzi. Wapiga kura wetu katika uchaguzi ngazi ya wilaya atakuwa ni mwenyekiti wa baraza la vijana wilaya, makamu mwenyekiti wa baraza la vijana wilaya, ofisa vijana wilaya ambaye ni katibu wa baraza la vijana wilaya, pamoja na wenye viti wa mabaraza ya vijana ngazi ya shehia zilizopo katika wilaya husika. Ina maana kila shehia kutakuwa kuna mwenyekiti. Kwa yule mwenyekiti katika shehia atashiriki katika uchaguzi pamoja na wajumbe ambao tuliwataja hapo mwanzo. Sasa baada ya kuwafahamisha, baada ya kufahamisha nafasi ambazo zitakazoshindaniwa pamoja na watashiriki katika uchaguzi kama ni wapiga kura, sasa tuelekezane taratibu. Tuelekezane taratibu ili tukiingia katika uchaguzi kwa kila mmoja anafahamu taratibu ambazo zinazotuongoza. Kamati ya uchaguzi inawataka wadau wote wa uchaguzi huu kufahamu kuwa uchaguzi huu utaendeshwa kwa mujibu wa maelekezo na matakwa ya sheria ya Baraza la Vijana Taifa namba 16 mwaka 2003 pamoja na kanuni za utaratibu uchaguzi, uongozi, ajira na fedha iliyotungwa chini ya sheria hiyo sambamba na sheria nyinginezo za nchi. Kwa msingi huo, wale wote wenye dhamira ama nia kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali za uchaguzi katika Baraza la Vijana au mashabiki wao au wadau wengine wa uchaguzi wanapaswa kufahamu kuwa sheria, miongozo pamoja na taratibu zote za uchaguzi kama zilivyo katika sheria na kanuni basi zinapaswa zitekelezwe ipasavyo. Kwa msingi huo, tunapenda ifahamike kuwa kamati haitosita kumchukulia hatua mtia nia ya kugombea nafasi yote au mgombea au mtu mwingine yoyote ambaye atakwenda kinyume na taratibu na maelekezo ya sheria pamoja na kanuni zitakazosimamia uchaguzi huo. Aidha, pamoja na hayo, lakini pia wagombea wanapaswa kufahamu masuala mbalimbali kabla ya kwenda kuchukua fomu au kabla ya kufikia maamuzi ya kwamba wanagombea nafasi mbalimbali. Kwanza, kila mgombea anatakiwa fahamu kwamba anapaswa kuchukua fomu, kuijaza fomu hiyo ya maombi na kuirejesha kwa kamati kwa mujibu wa maelekezo ya kamati ya uchaguzi. Kwa hiyo atakwenda kuchukua fomu mgombea, ataijaza, lakini kwa mujibu wa maelekezo ambayo atakayoyapata wakati kuchukua ile fomu. Lakini kila mgombea atakuwa na wajibu wa kulipa ada ya kugombea nafasi anayoiomba kama itakavyoelezwa na kamati ya uchaguzi, na kwa lengo la kwendana sambamba na maelekezo ya serikali yetu, fedha yote ambayo itakayolipwa basi inapaswa ilipe kwa njia ya benki moja kwa moja, na mgombea au mhusika anatakiwa kuwasilisha risiti ya malipo ya benki wakati wa kurejesha fomu hiyo. Mchanganuo wa malipo kama ifuatavyo. Kwa upande wa nafasi ya mwenyekiti ngazi ya wilaya, fomu itakaporejeshwa itakuwa inalipiwa shilingi 15,000. Kwa nafasi ya mwenyekiti shilingi 15,000. Kwa upande wa nafasi ya makamu mwenyekiti ada yake ni shilingi 10,000, na kwa upande wa nafasi zilizobakia itakuwa ada yake ni shilingi 5,000. Kwa malipo yamejigawa katika makundi matatu: 15,000 kwa mwenyekiti, 10,000 kwa makamu mwenyekiti, na nafasi zosalia ambazo zimezainisha pale mwanzo itakuwa ni shilingi 5,000. Lakini vile vile kila mgombea anatakiwa kufahamu kuwa anaweza kuwekewa pingamizi, kwa sababu unagombea kwa lengo la kwenda kuongoza vijana. Sasa unachukua fomu, lakini anachukua fomu lakini afahamu kwamba inawezekana kama kuna taarifa ya anaweza akawekewa pingamizi, lakini pingamizi itawasilishwa kwa njia ya maandishi na taratibu zitafuatwa kama ambavyo sheria inavyoelekeza. Lakini pia kila mgombea anatakiwa kufahamu kuwa kamati ya uchaguzi itatangaza majina ya wagombea waliopitishwa na kamati siku 10 kabla ya tarehe ya uchaguzi na baada ya kumalizika kwa pingamizi iliyopo kama ilivyoelezwa katika kanuni ya 29 ya kanuni husika. Vile vile mgombea kwa vile ana haki ya kuchukua fomu na kurejesha, lakini pia ana haki ya kujiondoa katika ile nafasi anayokusudia kuigombea. Lakini kuna masharti maalum kwamba unapotaka kujitoa katika nafasi uliyogombea, basi unapaswa swala hilo ulifanye siku 7 kabla ya tarehe ya uchaguzi. Kwa haki ya kujitoa haitokuwepo, yani baada ya siku 7 hizo kuweza kupita. Haiwezekani kwamba mgombea siku ya uchaguzi anasema kwamba mimi najiondoa katika nafasi hiyo, hilo swala litakuwa halikubaliki, jina lako litaendelea kupigiwa kura. Lakini vile vile kila mgombea atapaswa kufahamu kuwa kampeni za uchaguzi zitaanza siku ya kutangazwa kwa majina yaliyopitishwa na zitasita siku moja baada ya tarehe ya uchaguzi. Kwa hiyo baada ya kupitishwa majina ya wagombea, hapo ndipo ruhusa ya kampeni itaanza, na siku moja kabla ya uchaguzi kampeni zitasita. Na kwa msingi huo, mgombea yoyote ambaye atakayefanya kampeni kabla au baada ya uchaguzi, basi yani kabla au baada ya siku ya kampeni, basi atakuwa amepoteza sifa za kuwa mgombea. Na hapa ifahamike wazi, haina maana kwamba ni mgombea kwa maana ni mgombea tu. Kamati ikijiridhisha kwamba mgombea ana timu yake ya kampeni, kwa timu yake ya kampeni, hata kama mgombea haonekani moja kwa moja, lakini imekwenda kinyume na taratibu hizi, basi mgombea atachukuliwa hatua. Kwa kila mgombea kana timu yake ya kampeni, hakikisha kwamba na timu yake ya kampeni inafuata taratibu ambazo zilizokuwepo. Sasa baada ya kufahamu hayo, ndugu wanahabari, tunapaswa pia tufahamu sifa za wagombea, ili nani na nani ana sifa kuweza kuwa mgombea katika uchaguzi huu katika ngazi ya wilaya. Kwanza, mgombea yote awe amekidhi sifa na vigezo vilivyoelezwa katika sheria na kanuni husika. Lakini kwa kuwa uchaguzi huu ni wa vijana, basi anayegombea nafasi yoyote ile uongozi, umri wake uwe baina ya miaka 18 na miaka 32. Hii nini maana yake? Maana yake kwamba ndani ya kipindi chako cha uongozi ya miaka 3 kama ukipita, uwe hujapindukia miaka 35. Ndiyo maana yake ilikusudiwa hapa. Na vile vile kwa upande wa nafasi ya mwenyekiti na makamu mwenyekiti, mgombea anatakiwa angalau awe na cheti cha kidato cha 4 kwa upande wa nafasi ya mwenyekiti. Vile vile mgombea anatakiwa awe mzalendo, awe mwaminifu, awe mwadilifu na mwenye tabia nzuri. Hii ipo kwa sababu gani? Unachukua nafasi ya kugombea na ukibahatika unaongoza kundi kubwa la vijana. Kwa lazima vijana wapate kiongozi ambaye ni mtu safi ili yale malengo yaliyokusudiwa na vijana yaweze kufikiwa kwa ufanisi. Lakini vile vile mgombea anatakiwa lazima awe ni Mzanzibari. Lakini kuna sharti nyingi la msingi kwa upande wa mwenyekiti na makamu mwenyekiti. Kama ikiwa mwenyekiti ni mwanamme, Basi maelekezo ya sheria na kanuni yanaelekeza kwamba makamu mwenyekiti awe mwanamke. Hii lengo lake ni ule uwakilishi wa pande mbili uweze kupatikana. Ndugu wanahabari, baada ya kueleza hizo sifa za wagombea, sasa twende kwenye masharti mengineyo. Masharti mengineyo kwamba ukitoa masharti ambayo tunazungumza mwanzo, lakini kila mgombea, wadau na watu wote wanaohusika na uchaguzi huu wanapaswa kufahamu kuwa hawapaswi kuanza kampeni kabla na baada ya muda. Hili swala msingi. Kwa hiyo tayari sasa hivi kamati ya uchaguzi baada tu kuanza kazi yake imeshaanza kufuatilia wilaya zote za Pemba na wilaya zote za Unguja. Kwa hiyo kama mtu ana nia ya kuchukua nafasi, basi ajue kwamba kamati ya uchaguzi iko macho. Na kwa kufanikiwa hilo, kamati ya uchaguzi inashirikiana na wadau wa taasisi nyingi za vyombo vya dola ili kuweza kuwabaini. Kwa lazima tuwe macho. Unaweza ukaona sifa kugombea, lakini kwa sababu tu uliharakisha kuanza kampeni, basi unaweza fursa hiyo kufanya ukaweza kuikosa. Lakini vile vile sharti jingine la uchaguzi huu kwamba mgombea pamoja na washabiki wake ama wafuasi wake au timu yake ya kampeni hawapaswi na hawaruhusiwi kutoa ama kupokea rushwa au takrima. Yani rushwa, takrima kwa kipindi hichi hairuhusiwi. Rushwa, takrima ni kosa, lakini kwa mnasaba wa shughuli yetu hii, basi wale wenye nia ya kugombea, kama kuna mambo mengine tuyaache tayari. Kwa hiyo wapiga kura tunafahamu, tushawaainisha. Kwa ukaribu wako na wapiga kura, jambo lolote ambalo litakuwa linaashiria kwamba hii ni takrima kwa kuwarubuni kwamba si kwa uchaguzi wa kuone wewe, au itakuwa linaashiria kwamba ni kiashirio cha rushwa, basi hii nayo pia itakupoteza sifa kuweza kuwa mgombea.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.